Lako shoga yangu, we una haraka sana. Kuwa na subira, Sanjay utampata.
Nakuwa na haraka kwa sababu nampenda.
Inaonekana umeshapenda kweli.
Au mimi sina muonekano kwa Sanjay?
Wewe ni binti mzuri, pia una muonekano mzuri kumzidi hata mke wa Sanjay. Mariam, pia mama yake Sanjay ametoka hapa muda sio mrefu. Naamini kula alipoenda akirudi mambo yatakuwa sawa.
Sasa mke wangu unaondoka unaenda wapi? Lakini tungekaa tukajadili.
Kwani naondoka naenda nyumbani.
Lakini nilikuwa ni jambo tu la kukaa tukazungumza mimi na wewe. Rudisha begi ndani.
Nimechoshwa na haya maisha ya hapa. Yaani nimechoshwa kabisa kiufupi. Haiwezekani unitoe nyumbani kwetu uje unitumikishe hapa.
Mke wangu tafadhali usiondoke basi. Ondoka unaelekea wapi lakini?
Kwa hiyo wewe ulijua nakupenda. Kwa taarifa yako, ulikuwa unampigia mbuzi gitaa. Hebu niache.
Rudisha begi ndani tuzungumze.
Kwanza unaposema mimi ni mke wako. Kwanza kwa ndoa ipi? Na ndoa tulifunga wapi?
Sasa mimi nilikuwa nimekuzoea unapotaka kuondoka unakuwa unamaanisha nini? Sasa ni jambo la kuingia ndani tukazungumza lakini.
Aha. Tena nashukuru Mungu nimeujua mimi ukweli wangu. Umetumikisha vya kutosha. Inatosha. Naondoka. Tena naondoka kabisa.
Sasa unaondoka unaenda wapi? Na ukiondoka unaniacha na nani lakini mke wangu?
Yaani ukweli wangu, yaani mimi yaani ubaki na matunguli yako. Baki na matunguli yako na mizimu yako unayoiamini kila siku.
Nani lakini?
Baki sana na uganga wako unayoamini. Na mizimu zako unazoziamini za kila siku. Ndio kazipigia magoti, umesikia?
Tafadhali.
Toka hapa eti mganga ovyo.
Kwa mke wangu unaniacha?
Baki sana na matunguli yako ambayo unayoamini kila siku na mizimu ambazo unazipigia magoti kila siku.
Kwa ina maana dawa zote nilizomtengenezea mke wangu zimeisha. Ama kweli kama kauli ya mke wangu alivyozungumza kwamba nilikuwa napiga mbuzi nampigia mbuzi gitaa.
Mtaalamu, mtaalamu, mbona unaongea peke yako afu unalia?
Mama, mimi naongea na mizimu unaniambia ninalia. Fuata kilichokuleta. Afu bado umesimama unaikosea mizimu. Nimeshaambiwa utakuja toka jana.
Ni kweli mganga, naomba unisaidie. Mwinga wangu nataka waachane na mwanangu.
Nitakusaidia. Nisubiri hapo. Weka kwanza pesa hapa ya wakubwa.
Shilingi ngapi?
Mama, isiyo ya change, mizimu itakasirika. Kamata hii dawa. Shika, usiogope, si umekuja mwenyewe hapa. Naitwa mganga, lazima aje hiyo dawa. Ukifika mwekee mwenga wako kwenye chakula. Akila tu ataondoka mwenyewe na hatarudi tena. Dawa zangu hazinaga masharti. Unaweza ukaondoka. Hivi dawa niliyotoa ni sahihi kweli? Mbona kama sio sahihi alafu nimetoa dawa mbaya? Da, mke wangu, mke wangu. Unanifanya mpaka natoa dawa ambazo sio sahihi. Ama kweli mke wangu bado nakupenda.
Kwa rafiki yangu pale juu. Akija mama yenu chakula hichi hapa. Sawa? Sawa. Atakula hiki chakula. Alafu mwambie na mwenzio.
Jefta! Na.
Mimi natoka. Chakula hiki akija mama yenu ale, sawa?
Sawa.
Asile mtu mwingine, ni cha mama yenu.
Haya.
Haya, mimi natoka. Haya. Nendeni sasa mkacheze.
Bibi amemuua baba.
Baba.
Ishakuwa ni shida ndugu.
Hii ni shida. Tunafanya nini ndugu?
Mama, kwa nini umefanya hivi? Mama, kwa nini umeniulia mume wangu mimi? Mume wangu Sanjay, amka.
Mama. Mama.
Mama, una roho mbaya sana.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Kwa mateso yote uliyokula nyanyasa umeona hayatoshi. Umeamua kuniulia mume wangu mama, kwa nini? Mume wangu amka.
Tunafanyaje kaka? Tunafanyaje?
Kwa nini umeniulia mume
Yaani hapa mimi naweza kufanya bora tungebeba tukapeleka ndani, sawa? Alafu taratibu zingine zikafuata. Au unasemaje?
Mimi nachoona ni bora tufuate sheria. Takiwa balozi wa huu mtaa ajue.
Mume wangu amka.
Kwa makosa haya.
Hey, Mama Sanjay! Mama Sanjay! Mama Sanjay! Mama Sanjay! Mama Sanjay! Mama Sanjay!
Mama Sanjay! Tatizo hilo.
Mama Sanjay!
Mama Sanjay!
Mama Sanjay!
Mama Sanjay!
Mama Sanjay! Mama Sanjay! Mama Sanjay!
Mama Sanjay!
Tunafanyaje?